Baada ya kujifungua, wanawake wengi hujikuta bado wana matumbo makubwa, yaani kwa wakati mwingine watu wasiowajua wanaweza wakahisi bado hawajazaa. Lakini ukweli ni kwamba inachukua miezi 9 kulivimbisha tumbo, hivyo hata kulipunguza huchukua muda fulani. Kwa kawaida kizazi huchukua wiki 2 kurudi hali yake ya kawaida, lakini mafuta yaliyoko eneo la tumbo hayawezi kuondoka kiurahisi kama usipochukua hatua yeyote. Sasa ni kitu gani kinamfanya mwanamke apate tumbo baada ya kujifungua? Kwa kawaida mwanamke huongezeka kilo 12 akibeba mimba, na hii hutokana na uzito wa mtoto, uzito wa kondo la nyuma na ulaji wa chakula ambao mtoto anaohitaji nao sana ili kukua. Lakini baada ya kujifungua mama hupunguza kilo 6 na kilo 6 zingine hubaki kama mafuta katika eneo la tumbo. Swali la kujiuliza, inachukua muda gani kwa tumbo la uzazi kuondoka? Baadhi ya wazazi huchukua siku kadhaa, lakini baadhi huchukua miezi kulingana na bidii ya mwanamke husika kulitoa tumbo baada ya kujifungua. Zingatia mambo yafuatayo ili kulilinda na kuondoa tumbo la uzazi. Namba 1, nyonyesha mtoto. Kunyonyesha mtoto sio kunaongeza kinga ya mtoto tu, lakini kunasababisha kuongezeka sana kwa homoni ya oxytocin ambayo inahusika na kupunguza ukubwa wa kizazi na kuzuia homoni za uzazi ambazo zinahusika na kuongeza ukubwa wa kizazi wakati mwanamke ana mimba. Wanawake wengi siku hizi hawanyonyeshi kwa sababu za kiurembo, lakini nakwambia wengi wao huishia kuwa wanene, tena wanene sana na kukosa faida hii. Namba 2, mkanda wa tumbo. Hii ni njia ya kiasili na ya kizamani zaidi, kwani imetumika kwa miaka mingi na watu wa rangi mbalimbali duniani. Mkanda wa tumbo husaidia kulikaza na kukaza misuli ya tumbo na kuongeza kasi ya kupunguza kwa ukubwa wa kizazi. Matumizi ya mkanda wa tumbo. Ukiwa unavaa mkanda wa tumbo au unafunga kitambaa chochote, hakikisha hukazi sana na kulegeza sana ili uweze kupata matokeo mazuri. Kwa matokeo mazuri zaidi, mkanda huu uvaliwe kwa wiki 4 mpaka 6 baada ya kujifungua. Namba 3, fanya mazoezi. Mazoezi husaidia sana kupunguza tumbo la uzazi. Sio lazima kufanya mazoezi mazito sana, lakini unaweza kutembea, kukimbia kidogo, kuruka kamba, cardio na kadhalika, na utapata matokeo mazuri sana ndani ya muda mfupi. Fanya mazoezi angalau dakika 20 mpaka 30 kwa siku, hasa pale mtoto anapokuwa amesinzia. Namba 4, kula kwa uangalifu na epuka dieti kali sana. Wanawake wengi hupaniki baada ya kuzaa na huanza kufunga kula na kuruka chakula ili wapungue kwa haraka, kitu ambacho sio kizuri kwako na kwa mtoto. Kipindi hiki bado unahitaji chakula cha kutosha ili uweze kupata maziwa mengi ya kumpa mtoto. Hivyo, punguza sana ulaji wa vyakula vya wanga kama ugali, miogo, wali, ndizi, yani hivyo acha kabisa. Kula wanga ambao sio muhimu kama chipsi, sukari, biskuti, soda, maandazi na fast food zote. Cha kufanya, kula zaidi vyakula vya protini kama nyama, samaki, dagaa, maharage na karanga, huku ukichanganya mboga mboga za majani na matunda kwa wingi. Kumbuka, ni vizuri kula kidogo kidogo angalau mara 6 kwa siku kuliko kula mlo mitatu mizito zaidi. Namba 5, pumzika. Ni kweli mtoto huwa anasumbua sana, lakini mtoto akitulia na wewe pumzika ili upate usingizi wa kutosha. Kwa hali ya kawaida, kama mama hupati usingizi, mwili wako unakuwa katika hali ambayo siyo ya kawaida. Hali hii huvutia mafuta katikati ya tumbo na kufanya uendelee kuwa mnene.
Kuna njia nyingi sana za asili ambazo sijazitaja zinazosaidia akina mama kulinda matumbo yao ya uzazi. Ikiwa unahitaji, basi tuachie maoni na ushauri katika komenti. Ipe alama ya kidole video hii kama umeipenda. Subscribe katika chaneli yetu ili uendelee kupata mambo mengi kuhusiana na afya, sayansi pamoja na ubinadamu. Tukutane katika videos zingine. Bye.